Na mtazamaji wa UBA TV, karibu sana, na jina langu mimi naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameroon. Kama unavyofahamu kwamba hapo jana Azam FC ilicheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC na ikatoka suluhu na JKT Tanzania, lakini kabla ya jana ilicheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na APR au unaweza ukaita APR, na mchezo huo ulichezwa Kigali, Rwanda, na Azam FC wakafungwa magoli 2-0 na wakaondolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Presha imekuwa kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia hata wachezaji wa Azam FC, na maneno yamekuwa mengi sana. Na baada ya mchezo wa jana wa ligi kuu waliocheza na JKT, kocha Yusuf Dabo alinukuliwa akisema kwamba hana presha ya kufukuzwa kazi. Sasa haya yote ya Azam FC, nikasema basi nizungumze na mchambuzi Mohamed Simbauranga kwa ajili ya kujua kwamba hali ya Azam FC kwa sasa kwa jinsi wanayoyapitia haya yote, na maneno yamekuwa mengi kwamba huenda kocha akaondoka, lakini pia wanasema timu haichezi vizuri na mengine yote. Mohamed Simbauranga atatuambia hapa anaionaje Azam FC na mwelekeo wao. Wengine wamefika mbali, wanasema Azam FC haina uwezekano mkubwa wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Je, ni kweli? Basi Simbauranga atatuambia. Eh bwana, upo vizuri ndugu yangu?
Na mshukuru Mungu nipo vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Sawa, twende moja kwa moja, mwelekeo wa Azam FC unavyoiona kwa sasa, unaionaje?
Ni timu ambayo ukiangalia imekuwa inapitia changamoto kubwa mara baada ya matokeo ya mwisho waliyopata katika mchezo wa kufuzu katika hatua makundi ya ligi mabingwa, na imekuwa ni kawaida kwa upande wa Azam FC. Ukirejea katika msimu uliopita hata msimu wa nyuma, mara nyingi Azam ukiifuatilia ikipoteza mchezo wa kwanza, wa pili lazima waende wa sheki. Ukirejea mechi ya msimu uliopita wa ligi walifungwa na Yanga magoli 3-2. Mara baada ya pale mechi iliyofuatia wakaenda wakafungwa na Namungo magoli 3-1. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawavaa, ile pressure kama inawavaa. Na ndio maana sikushangaa mara baada ya kufungwa magoli 2-0 na APR, mechi iliyofuatia niliona kwamba watakuwa na mechi nzuri, na kweli ikatokea hivyo na wakatoka suluhu na JKT. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa saikolojia ya mchezaji mmoja mmoja, upande wa technical staff inabidi wakae na timu ili kuweza kuwajenga katika hii hali isiyowavae. Maana yake tumeona kwa misimu ya hivi karibuni imekuwa ikiwavaa. Wakifunga mechi moja tu basi mechi mara baada pale mechi inayofuatia wanapoteza ile morali, wanafanya vibaya, lakini baadaye wakikaa sawa wanashinda mechi mfululizo. Kwa mfano msimu uliopita Azam ilifungwa 3-2 na Yanga, ikaenda ikafungwa na Namungo 3-1 katika uwanja wake wa nyumbani wa Azam Complex. Mara baada pale uliona kuna kitu ambacho kilifanyika katika upande wa technical staff, upande wa wale walimu wa saikolojia. Mara baada ya pale sasa Yanga, mimi Azam FC wakaenda wakashinda mechi 10 mfululizo. Maana kuna kitu ambacho kilijengwa kwenye timu yao, na kitu ambacho kwa upande wa Azam FC inabidi wafanye hivyo ili kuweza kuwatoa pressure wachezaji. Maana ni kama wanakuwa na ile matokeo yanawavaa yalotokea, ndio kitu ambacho nimekiona kwa upande wa Azam FC.
Kiuchezaji, hebu tuzungumze kwa sababu wewe ni mchambuzi, kwa jinsi ambavyo Azam FC wanavyocheza, unaonaje nao?
Nafikiri kwa mechi ama kwa Azam FC inavyocheza ni kama timu ambayo inacheza vizuri. Kuna kipindi mwalimu anapanga mpango kazi wake kutokana na aina ya mechi ambayo anakutana nayo. Ukirejea mechi ya Yanga ambayo walifungwa katika mechi ya Ngao ya Jamii, mwalimu aliangalia Yanga, aligundua ubora wa Yanga kwa sehemu gani na madhaifu yake, akaamua ingie na mfumo wa kutumia mabeki watatu. Aliingia na 3-5-2 na kuna muda akawa anabadilika katika 3-4-3. Lakini ule mfumo wa wachezaji wa kwenda kutekeleza ule uwanjani, uliona dhidi ya Amini Yoro Mamadou Diaby hakuwa katika ubora wake, na ndio maana baadaye mwalimu akabidi aende katika mfumo wake ule wa mabeki wanne na walipoteza mechi ile ya fainali. Lakini mechi ya Azam FC dhidi ya APR uliona jinsi ambavyo katika mechi ya kule Rwanda ni mwalimu aliingia na mfumo wa 4-2-3-1 na kuna muda ana change katika mfumo wa 4-4-2 akiwa hana mpira, lakini timu ilikuwa vizuri, lakini isivyo bahati kwamba walikuwa kama wana matokeo ya ile pressure ya mechi ya kwanza iliyowavaa, wakaenda wakapoteza. Mechi ya jana katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, kuna rotation ilifanyika kwa upande wa Azam FC. Kwanza upande wa viungo wa kati alianza Ever Meza ambaye mechi iliyopita kuanza mechi na APR. Lakini ukija kwa upande wa mabeki wa pembeni alianza Chilambo ambaye mechi iliyopita kucheza. Lakini ukija kwa upande wa pembeni mawinga wale alianza Idi Nado ambaye mechi iliyopita kucheza. Ukija upande wa mbele kabisa kama namba 9 alianza Nasoro Sadun ambaye mechi iliyopita hakucheza. Maana ile mechi ya jana Blanco alianzia bench, Frank TS alianzia bench. Ukija kwa upande wa Pascal Msindo naye hakuanza mechi ile, though mechi ya Rwanda naye hakuanza. Ile mechi alianza Sidibe naye hakuanza mechi ya jana. Katikati pale Akaminko hakuanza. Kwa hiyo ni ile rotation ambayo mwalimu alifanya pengine ndio kabla ilienda kuwachelewesha Azam katika mechi hiyo ya jana, ndio maana waliingia baadaye mchezoni mara baada ya kuingia kina Akaminko akaanza kutawala katikati ya uwanja pale, akaingia Blanco akawa keep busy mabeki wa JKT Isa Idari na Edson Katanga. Kwa nafikiri kwa mwalimu, nafikiri upangaji ndio hasa ulimfanya timu ianze chini, baadaye mara baada ya kufanya sub ndio timu ikarejea katika ubora wake.
Sawa, sasa kocha Dabo baada ya mechi kuisha anasema hana pressure kabisa kwamba hata kama akifukuzwa. Kauli hii imekuwa gumzo leo hii, lakini pia na jana. Kila mmoja amekuwa na maono yake kulingana na hichi ambacho kocha amekisema, na kumekuwa na maneno mengi kwamba huenda akaondoka, kwa maana kwamba kutupiwa virago. Kwako wewe, kulingana na kauli hii kocha anasema, unaionaje?
Nafikiri ni kauli ambayo mara nyingi imekuwa ikitoka mara kwa mara pindi timu inapokuwa haifanyi vizuri, na makocha wamekuwa wanajiandaa na hii kauli ambayo inatoka. Ndio maana kuna kauli maarufu kwamba kocha anaajiriwa ili kufukuzwa. Yaani hiyo ni kauli ambayo inasemwa muda mrefu toka enzi ya kina Johan Cruyff, enzi hiyo ya nyuma hapa katikati kina Mourinho, yaani hawaogopi kufukuzwa. Kwa hiyo kwa mwalimu Dabo nafikiri yeye anatimiza jukumu lake la msingi la kuijenga timu, lakini kitu ambacho kimetokea hapa ni kutokana na matokeo ambayo si mazuri kwa upande wa Azam. Mechi mbili mfululizo hawapati ushindi, wametolewa katika ligi mabingwa, wameanza na mguu mbaya katika ligi, wameanza na sare. Maanake mechi iliyopita Azam walianza na mguu mzuri na ndio maana wakamaliza na mguu mzuri. Maanake msimu uliopita Azam walimaliza nafasi ya pili, lakini msimu huu na msimu uliopita walianza na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Tabora United enzi hizo Kitayose. Msimu wameanza na mguu mbaya, mechi ya kwanza wanaanza na sare ambayo kwa ile JKT kama unakumbuka, Suluhu I mean ya Suluhu maana yake bila bila Suluhu.
Suluhu
Mechi JKT ukiangalia msimu uliopita mechi zote mbili walifungwa na Azam. Mechi ya kwanza walifungwa 2-1 katika uwanja wa Azam Complex. Mechi ya pili katika uwanja wa kwao pale Mbweni kule walishinda Azam 2-0. Maanake jana Azam anacheza akiwa na kumbukumbu nzuri kwamba mechi iliyopita nilimfunga huyu goli 2-0, lakini imekuwa tofauti. Kwa nafikiri kwa upande wa Dabo hii ni kitu ambacho kwa upande wa yeye kama kocha inampa wakati mgumu wa kuweza kujenga timu yake, lakini nafikiri kwa upande wa hii kauli ambayo inatoka inawezekana ikaja kufutwa kama akifanya vizuri. Nakumbuka msimu uliopita Azam alikuwa na msimu bora, ndio? Alimaliza nafasi ya pili timu kama timu. Lakini mara baada ya kufungwa na Yanga msimu uliopita na baadaye na Namungo, hii kauli ambayo naisema Mvula ilitoka kwamba kocha yupo katika hali tete, amekalia kutikavu, lakini baadaye mara baada ya kutoka mechi hiyo ya Namungo akaenda Kigoma dhidi ya Mashujaa akaanza kushinda mfululizo mfululizo mpaka baadaye kauli ikapotea. Kwa nafikiri kwa upande wa Dabo mechi ijayo ya ligi anakutana na Simba.
atatoboa?
Sasa ndio mechi ambayo kama akipoteza sasa ndio itazidi kutia pressure kwa upande wa Dabo. Kama akishinda mechi ya Simba ijayo, maana mechi ijayo ya ligi Simba anacheza na Azam, na kwa bahati Azam atakuwa uwanja wake nyumbani. Ina maana mechi hiyo kama akipoteza itakuwa wakati mgumu kwa upande wa Dabo. Lakini nafikiri ni mechi ambayo kwa upande wa Dabo ni kama imekaa katika sehemu mbaya kwa upande wake. Nafikiri ili kuweza kumnasua katika hii kauli yako uliosema, lazima ashinde, amfunge Simba ili awe katika sehemu safe na kuweza kuangalia mustakabali wa michezo mingine.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabiti Zakaria Zaka Zakazi naye pia amesema kwamba wana presha ya ubingwa, kwa maana kwamba wanautaka ubingwa. Kwa jinsi ambavyo Azam FC inavyocheza hivi, ingawa ni mapema, lakini unaona kwamba kuna huo uelekeo kweli wa kuwania ubingwa.
Kwa aina ya kikosi ambacho Azam wanacho, usajili waliofanya, maandalizi ya kambi waliofanya, na ndio maana katika msimu unapoanza kuna makundi ambayo yanajigawa katika ligi yetu hii. Kuna kundi la kwanza, ile timu ambazo zinawania ubingwa obvious zinakuwa tatu: Simba, Yanga, Azam, ama Yanga, Simba, Azam kwa pale. Alafu kuna kundi la pili ni la kugombania nafasi ya nne pale, kuna kundi lao pale, kuna Singida Black Stars, kuna Namungo hapo, kuna Coastal, yani kuna kundi lao. Alafu kuna kundi la mwisho ni kundi lile la kusalia katika ligi. Hapo unakutana na timu kama Mashujaa hapo, yani wabaki tu katika ligi hiyo hapo eneo kama hilo. Alafu kuna kundi la kushuka daraja ndio wanapambana. Kwa hiyo kuna makundi kama hayo ambayo yamejigawa. Kwa hiyo upande wa Azam FC unaweka katika kundi la kwanza la kuwania ubingwa. Ndio maana ligi kabla haijaanza tu timu tatu wanakuwa ni washindani wa ubingwa. Ndio maana Unavyosema ni kweli wapo katika ushindani wa ubingwa. Maana angalia aina ya usajili waliofanya, maandalizi yao, jinsi ambavyo wanavyojiandaa, unaipa nafasi hiyo. Maana Azam hata msimu uliopita wamemaliza nafasi ya pili katika ligi. Maana wameenda kuchallenge katika hizi top I mean, timu mbili bora hizi, Simba na Yanga, walikaa katikati yao pale. Na kipindi cha nyuma sha kuchukua ubingwa mwaka 2013 14. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia bado ipo katika nafasi ya ubingwa, lakini lazima approve uwanjani, maana yake uwekezaji wake ndio unafanya watu kuamini Azam ipo katika race za ubingwa, lakini matokeo uwanjani ndio ambayo yanawasononesha mashabiki wa Azam na wengineo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, bila shaka utakuwa umemuelewa Mohamed Simbauranga, mchambuzi ameeleza kwa kina kabisa kuhusiana na mwenendo wa Azam FC, lakini pia kauli ya kocha Dabo kuhusiana na kwamba yeye hana presha ya kufukuzwa kazi, lakini pia na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabit Zakaria Zakazakazi akisema kwamba wana presha ya kuwania ubingwa. Sasa yote hayo umeyasikia kutoka kwa Mohamed Simbauranga na bila shaka umeelewa sasa kuhusiana na timu ya Azam FC mwenendo wao. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron. Nikwambie tu kwamba endelea kutazama vitu mbalimbali katika channel yetu ya YouTube ya UBA TV, lakini pia usubscribe ili uweze kupata taarifa kwa haraka kabisa na umwambie pia na mwenzio. Bye bye.
UBA TV, excellence is our signature.